Kinachoendelea, vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kile ambacho kinaendelea kushika kasi. Mamluki wa magharibi, wafanyakazi wa kujitolea na wakufunzi wanapigania Kiev na wamekuwa kwa muda mrefu. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema katika mkutano na waandishi wa habari kufuatia mazungumzo na mwanadiplomasia mkuu wa Kuwait Abdullah Ali Ali Yahaya. Anasema rais wa Urusi ametoa mara kwa mara data maalum kwamba wahudumu kutoka kwa majeshi ya magharibi wanapigana katika safu ya vikosi vya jeshi la Ukraine. Kuna mamluki na wale wanaoitwa kujitolea pamoja na wakufunzi ambao bila yao haiwezekani kuwatumia. Sio tu silaha za masafa marefu zilizotengenezwa na magharibi, lakini silaha za masafa marefu za Kiukraine bila wataalamu hao na data zao za kijasusi za satellite za magharibi, ambayo ni wazi kwamba wanajeshi wa Ukraine hawawezi kutumia makombora bila wataalamu kupanga njia za ndege. Lavrov alibainisha alipoulizwa kuhusu mwitikio wa Urusi kuhusu uwezekano wa wanajeshi wa magharibi kutumwa Ukraine, kujibu uungaji mkono wa Korea Kaskazini kwa Moscow. Anasema wanachama wa huduma za magharibi wamekuwa wakifanya kazi nchini Ukraine kwa muda mrefu. Ni sehemu ya vita vya mseto ambavyo NATO na Umoja wa Ulaya wanapigana dhidi ya nchi yetu na tunafahamu hilo. Akizungumzia uhusiano kati ya Moscow na Pyongyang, Lavrov alisisitiza kuwa Urusi imesisitiza mara kwa mara kwamba mkataba wao wa ushirikiano unapatikana kwa uwazi na maandishi kamili yamechapishwa. Vile vile, vikosi vya Urusi vimekomboa jamii ya Tsukurino katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Vile vile, kundi la kaskazini la Urusi limesababisha vifo vya takriban watu 115 ambao ni wanajeshi wa Ukraine na kuharibu mizinga miwili katika eneo lake la uwajibikaji kwenye mkoa wa Kharkov katika siku iliyopita, wizara iliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea kushika kasi, ukombozi wa Tsukurino katika Jamhuri ya Watu Donetsk unaleta karibu. Vile vile inaelezwa kwamba Tsukurino ni sehemu muhimu ya mstari wa mbele na ukombozi wa jumuiya hiyo unaleta karibu wakati ambapo vibano karibu na Ukraine huko Kurakhovo vinaweza kukazwa. Pia udhibiti wa jumuiya hii inaruhusu askari wa Kirusi kunyoosha mstari wa mbele katika eneo hili. Hapo awali Wizara ya Ulinzi iliripoti ukombozi wa kijiji cha Tsukurino katika eneo la Donetsk People's Republic ambapo taifa la Urusi limefanikiwa kukomboa eneo hilo katika vita vyake vinavyoendelea dhidi ya Ukraine. Vile vile vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 350 na magari 7 ya kivita katika eneo la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, Ukraine imepoteza zaidi ya wanajeshi 27,530 tangu mapigano yaanze kwenye eneo hilo. Wanajeshi wa Urusi wamezuia mashambulizi 7 ya Ukraine kuelekea makazi ya Kremanoe, Nizhny Klin na Nova Ivanovka katika siku iliyopita. Vitengo vya kikosi cha mapigano cha Urusi kaskazini kimerudisha nyuma mashambulizi 7 ya Ukraine kuelekea makazi ya Kremyanoe, Nizhny Klin na Nova Ivanovka. Pia walizuia majaribio 4 ya Ukraine ya kukabiliana na makazi ya Alexandria, Darino na Plekhovo. Wanajeshi wa Urusi waligonga vikundi vya wafanyakazi na vifaa vya brigedi 13 za Ukraine katika mkoa wa Kursk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tukisalia hapo hapo kwenye uwanja wa kivita, kwingineko ni kwamba vikosi vya Urusi vimeharibu shehena ya wanajeshi wa jeshi la Ukraine iliyotengenezwa na Marekani na ndege isiyo na rubani ya FPV katika eneo la mpakani la Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Wizara pia ilipakia video inayoonyesha uharibifu kwa walengwa wa adui. Sasa nikupeleke katika mkoa wa Bryansk, ambapo huko ni kwamba wahujumu 4 wameuawa walipokuwa wakijaribu kujipenyeza katika eneo la mpakani mwa Urusi la Bryansk, huduma ya usalama ya shirikisho imesema. Na nukuu, mnamo Oktoba 27 maafisa wa kurugenzi ya mipaka ya huduma ya usalama ya Urusi kwa mkoa wa Bryansk kwa pamoja na vitengo vya kikosi cha wanajeshi wa Urusi na huduma ya walinzi wa kitaifa walizuia jaribio la kukiuka mpaka wa serikali katika wilaya ya Klimovsky na kikundi cha hujuma na uchunguzi, kituo cha mahusiano ya umma cha FSB kilisema. Vilevile washambuliaji 4 waliondolewa katika mapigano. Wanachama wengine wa kikundi kilichorudi walipigwa na mizinga na hasara kubwa iliongezeka. Kulingana na FSB, wanamgambo waliouawa huenda walikuwa mamluki, Silaha za kigeni, zana, vifaa vya mawasiliano na vitu vya kibinafsi vinavyothibitisha kuwa ni vya nchi za tatu, ikiwemo bendera ya Canada, kitabu cha maombi ya Kipoland, daftari yenye maelezo ya mbinu ya mafunzo kwa Kiingereza, vilipatikana kwenye uharibifu uliofanywa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mgombea urais wa chama cha Republican nchini Marekani Donald Trump anaweza kufikiria upya makubaliano ya Minsk kuhusu Ukraine iwapo atachaguliwa tena, gazeti la Financial Times linaandika likimnukuu mshauri wa Trump. Kulingana na mshauri, mpango huu unaweza kuwa kufikiria upya makubaliano ya Minsk yaliyoshindwa 2014 na 2015. Hata hivyo, wakati huu kutakuwa na taratibu za utekelezaji na matokeo ya kukiuka mpango huo. Mshauri huyo aliongeza kuwa italazimika kuangaliwa na wanajeshi wa Ulaya, sio vikosi vya NATO wala walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Iwapo Trump atarejea ikulu ya White House, angechukua hatua kwa kasi ya dhati kumaliza vita vya Ukraine na Mashariki ya Kati, gazeti hilo linasema likiwa nukuu washauri wa chama cha Republican. Vile vile, serikali ya Japani itatoa yen bilioni 471.9, karibu dola bilioni 3 kwa kiwango cha sasa cha ubadilishaji wa dola, kwa Ukraine kama sehemu ya mkopo wa dola bilioni 50 uliokubaliwa na kundi la nchi saba kwa Kiev kutoka kwa mapato kwenye mali ya Urusi iliyohifadhiwa magharibi, shirika la habari la Kyodo limeripoti. Mapema mwezi huu viongozi wa G7 walipitisha taarifa pamoja kutangaza makubaliano juu ya maelezo kuipatia Ukraine mkopo wa dola bilioni 50. Ilisisitizwa kuwa mikopo hiyo itahudumiwa kutokana na mapato ya baadaye kutoka kwenye mali ya serikali ya Urusi iliyohifadhiwa. Wakati huo huo, Marekani iliahidi kutoa dola bilioni 20 kwa Ukraine, wakati dola bilioni 30 zilizosalia zitatengwa kupitia juhudi za pamoja za G7 na AU. Vilevile, waziri wa fedha wa Urusi Antony Siluanov alisema mapema kwamba Urusi iko tayari kutumia mapato kutoka kwenye mali ya watu wa kigeni kama jibu kwa hatua za Magharibi. Kulingana na yeye, maamuzi kama hayo tayari yanatekelezwa. Vilevile, Telegram imefunga akaunti ya kituo cha television cha kimataifa cha RT nchini Ukraine, chombo cha habari cha Ukrainian Strana kimeripoti. Chaneli hii haiwezi kuonyeshwa kwa sababu ilikiuka sheria za ndani. Unasoma ujumbe ambao watumiaji hupokea wanapojaribu kufikia chaneli ya RT. Hata hivyo, mashahidi kutoka kwenye mikoa ya Kiev na Kharkov waliviambia vyombo vya habari kwamba bado wanaweza kufikia chaneli ya RT Telegram. Mnamo Machi 2022, RT iliripoti kwamba akaunti zake zote za Telegram zilikuwa zimezuiwa katika nchi za Jumuiya ya Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Waziri mkuu wa zamani wa taifa la Ukraine Nikolai Azarov anasema Washington ilipanga shambulio la Kiukraine kwenye mkoa wa Kursk ili kujaribu uwezekano wa kuivamia Urusi. Anasema si rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliyetuma brigedi zake katika mkoa wa Kursk. Haikuwa jenerali mkuu wa Ukraine, ilikuwa ni Wamarekani wanaohisi uwezekano wa kuivamia Urusi. Huyo alikuwa Wamarekani wakitumbukiza vidole vyao vya miguu kwenye maji, ndicho tunachohitaji kuelewa. Azarov aliongeza kuwa Washington haikuwa na wasiwasi kuhusu majeruhi wa Ukraine ilipotaka kupata hisia za jinsi Urusi inavyoweza kulinda mipaka yake. Vile vile, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema anaweza kuthibitisha kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini wamepelekwa nchini Urusi. Rutte alikuwa akizungumza na waandishi wa habari baada ya maafisa wa NATO na wanadiplomasia kusikiliza ujumbe wa Korea Kusini. Amesema kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini ni kitisho kwa usalama wa eneo zima la Indo-Pacific pamoja na kanda ya Ulaya, mataifa ya Caucasus na Asia Kati. Kadhalika, kwa mujibu wa katibu mkuu huyo jumuiya hiyo ya ushirikiano wa kijeshi, zaidi ya wanajeshi 600,000 wa Urusi wameuawa au kujeruhiwa kufuatia uvamizi wake nchini Ukraine. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.